Biblia inasema alipokanusha mara ya tatu,
The Bible says, when he denied it the third time,
ghafla jogoo akawika.
suddenly the rooster crowed.
Na jogoo alivyowika, Peter akakumbuka kwamba Yesu alimwambia kwamba utanikana mara tatu.
And when the rooster crowed, Peter remembered that Jesus had told him that you will deny me 3 times.
Biblia inasema Peter akalia sana, akaumia sana.
The Bible says Jesus, he wept bitterly. He was in pain.
Ni sauti ya jogoo ambayo iko sawa na jogoo wengine wote,
It's a voice of a rooster who's the same as any other rooster.
lakini haikuwa sauti ya jogoo kwa Peter.
But it wasn't a rooster's voice for Peter.
Ndio maana lazima ujifunze sana kusikia sauti ya Mungu kwenye mazingira.
That's why you must really learn to hear the voice of God in the land.
Kuna watu hawakuelewi kwa sababu wanasikia kokoliko.
There's people who don't understand you because they hear the rooster crow.
Don't fight with them, kwa sababu ndani yako kuna neema, kuna siri ambayo aliachilia.
Usipigane now. Because within you there's a grace. There's a secret he's releasing.
Jogoo mara tatu, that will be my voice.
The rooster 3 times. Hiyo ni sauti yangu.
Na aliposikia kilia mara tatu, ilikuwa ni sauti ya Yesu kwenye maisha ya Peter.
And when he heard it 3 times, it was the voice of Jesus in Peter's life.
Ndio maana unapoomba juu ya jambo lolote, lazima ujue key ambayo Mungu amekupa, ili hilo jibu likija kwako unajua this is God.
That's why when you pray, whatever that it is, you must know the key that God has given you. So that when that answer comes to you, you know huyu ni Mungu.
Yesu wakati anamwambia kwamba utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika, Yesu alikuwa hajui atakaniwa sehemu gani.
When Jesus was telling him that you'll deny me 3 times before the rooster crows, Jesus didn't know where he'll be denied.
Kile alichokisema Yesu, na ilipofika inakaribia kuwa mara ya tatu, ilibidi jogoo atafutwe kokote aliko, awepo eneo la tukio, ili aweze kuthibitisha neno la Mungu. Kwa kuna upako ulimfuata jogoo, hata kama alikuwa bize na tetea, ilimlazimu amwache tetea akaribie eneo la tukio, kwa sababu kuna neno la Mungu lazima litimie. Ndio maana nakwambia, haijalishi Mungu amesema kitu kigumu kiasi gani, atahakikisha mazingira yana respond ili kile alichokisema kiweze kutimia. Ungemuuliza jogoo, kwa nini unawika? Angekwambia sijui, ila najisikia kuwika. Kuna watu utawauliza kwa nini wanakupa hizi hela, watakwambia hatujielewi, ila ndani yetu tunasikia kukupa tu hizi hela. Lakini kumbe ndani yako kuna neno la Bwana ambalo wamekuahidi kwamba lazima akupe mtaji wa hiyo biashara. Na kwa sababu lazima hilo neno litimie, lazima jogoo atafutwe popote alipo. Lazima jogoo atafutwe popote alipo. Jogoo alipoanza kuwika, kulikuwa kuna watu wengi ambao wamekaa kwenye lile eneo. Watu wote walipokuwepo kwenye lile eneo walisikia sauti ya jogoo, lakini Peter hakusikia sauti ya jogoo. Peter alisikia, mbona umenikana? Wakati wote wanasikia kokoliko, Peter ndani yake anasikia mbona umenikana. Kuna wakati Mungu anaachilia sauti kwenye maisha yako, hata kama mko 700, ni wewe pekee ndio utakaoelewa hiyo sauti. Kuna siku moja Mungu akazungumza na mimi nikiwa katikati ya mfungo, akaniambia nitakuletea watu wenye influence. Akaniambia na ndani ya siku hizi tatu nitaprove hichi kitu kwako. Siku moja saa 3 asubuhi simu yangu ikaita, na simu ilipoita likadisplay jina la kiongozi mkubwa wa serikali. Kwangu mimi haikuwa issue yule kiongozi wa serikali. Kwangu mimi simu ilikuwa ni sauti, kwamba kuna kitu ambacho tayari kimeshafanyika kwenye ulimwengu wa roho, na hichi kitu kimemleta jogoo kutoka huko aliko. Huyu kiongozi angeweza kupigia wengine wote, Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho ninatakiwa kukijua, sijui alishauriwa na nani, lakini akaamua kupiga simu kwangu. Ile simu ilikuwa ni sauti ya Yesu. Nilikuwa na mtu mmoja akaona hata simu ikiita, lakini ndani yake alikuwa hajui kwamba simu ni sauti, kwa sababu hakuwa na neno la Mungu kabla, hakuwa na sign kabla. I pray kwenye maisha yako Mungu akakutangulizie sign kwenye yale maombi ambayo umekuwa ukimwamini Mungu, ili pindi anapoanza kuyajibu ukatambue kwamba Mungu ameanza kuingia kazini, kwamba Mungu ameanza kuingia kazini. Kila anayehusika na maisha yako, ambaye anahusika na destiny yako, popote alipo, ninazungumza na kusini, ninazungumza na mashariki, ninazungumza na magharibi, popote alipo, popote alipo, popote alipo, asiwe na amani mpaka ametimiza anachotakiwa timiza kwenye maisha yako, mpaka ametimiza anachotakiwa kutimiza kwenye maisha yako. Wale ambao ni viongozi wako wanaotakiwa kukupa promotion, I declare and decree, nikiwa juu ya hii madhabahu, nikiwa juu ya hii madhabahu, ule upako ambao kumfanya jogoo akatulia ukakae juu yao sasa. Wasitulie mpaka wametimiza kile Mungu alichotaka kitimie kwako. In the mighty name of Jesus.